Mchungaji Baba Askofu alinipigia simu majuzi akaniambia na tukio lake niweze kufika. Nilishtuka kwa sababu siku nyingi sijawahi kufika tena hapa. Kuna du, huyu rafiki yangu siwezi kumwangusha, nikamwambia nitakuja. Ndugu zangu, haya maisha yana story. Kila aliyofanikiwa ana story yake na kila aliyopanda ana story yake. Mimi kwa mara ya kwanza Baba Askofu aliletea barua ya ujenzi kwenye hili kanisa. Sijui ilikuwa tarehe ngapi, sijui ilikuwa mwaka gani. Baba mchungaji aliwapelekea barua watu wengi ya kuomba misaada ya kusapoti hili kanisa, lakini aliandika majina ya viongozi wakubwa wakubwa sana, lakini hakuna kiongozi hata mmoja aliyerespondi kuhusu kuchangia hili kanisa. Lakini Bihimba Lazaro Mpaya nilirespondi nikamwambia nitakuletea sadaka yako. Ilikuwa siku ya mvua. Niliweza kufika hapa na nikampatia mifuko 10 ya simenti. Ni uongo kweli? Kanisa limesimama, limesimama. Na nikamwambia kwa sababu nipo kwa niaba ya Mungu, kanisa lazima litasimama na litakuwa kubwa zaidi. Ndugu zangu wa Kristo mnaiswali kwenye hili kanisa, mimi Bihimba Lazaro Mpaya natoa misaada sehemu nyingi sana ndani ya jimbo la Ukonga mpaka nje ya jimbo la Ukonga. Mkinifuatilia kwenye mitandao wananiona sana watu wengi na wananishangaa huyu mtu nguvu anatoa wapi? Mimi nipo kwa niaba ya Mungu. Ndugu zangu, anayefanya kazi ya Mungu hajawahi kuchoka. Anayefanya kazi ya Mungu hajawahi kufilisika. Mimi nipo kwa niaba ya Mungu, natoa misaada, sadaka hizi sehemu mbalimbali, ili kwa niaba najua leo nipo, kesho sipo. Nataka kutengeneza legacy.
Tayari. Huyo tayari. Tumishi karibu.
Amen. Napenda kuwasalimu wote katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ambaye ametupa kibali kuwepo mpaka siku ya leo. Basi napenda kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Prophet au Nabii Danieli Mwankenja Kamwambi. Mungu wangu nayemtumikia, niko hapa Kivule, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, mahali kunaitwa Chakenge, kwenye madhabahu ya mji wa miujiza na faraja kwa mataifa yote. Lakini leo nimekuwa na ibada nzuri kabisa ambao nimemwona Mungu na watu ambao wamekuwepo hapa wamemwona Mungu pia. Nimekuwa na sherehe kubwa ambayo Mungu aliachilia wito ndani ya moyo wangu kwamba kuna watu au kuna familia zile ambazo watu hawazifuatilii na kuangalia maisha yao, ambazo mambo makubwa kabisa Mungu alizungumza kwa habari za watu wao ambao ni yatima na wajane. Lakini leo nimekuwa na tukio hili kubwa la kula chakula pamoja na kununua vitu kama vile madaftari, viatu na mavazi kwa ajili ya watoto yatima wale ambao Mungu aliwaleta leo kwenye hii madhabahu. Wapo na watu wameweza kuhusika na kufanya vitu vikubwa pamoja na wao ili kuweza kuwasaidia watoto kuelekea kupata mahitaji ya maisha yao. Na ndugu yangu anaitwa Bihimba Mpaya ambaye amekuwa pamoja na mimi tangu nimeanza hii huduma, amenishika mkono hata wakati nimekuwa na kanisa ambalo bado sijalijenga, lakini yeye alikuwa ni mtu wa kwanza peke yake kuja kuniletea mchango wa simenti mifuko 10. Lakini alipoanza kuleta ile mchango wa simenti mifuko 10, Mungu akaweka mkono wake na kanisa hili limejengwa kwa namna moja, lakini bado tunahitaji, tutakamilisha bado ujenzi, tunahitaji pia mchango wako kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu akubariki sana.
Majina yangu naitwa Mwalimu Kizali, ninafundisha shule ya msingi Serengeti, ipo Kivule. Katika shule yetu tuna changamoto ya watoto yatima na tunakuwa tuna namna ya kuweza kuwasaidia, lakini kipekee leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili, wamejitoa kwa kweli, nimeona wana upendo wa kipekee. Tumepata fedha, tumepata madaftari, tumepata mavazi, tumepata vingi ambavyo hata kwa namna moja nashindwa kuvielezea. Kwa kweli wana upendo sana, Mungu awabariki kwa hatua waliofanya. Naweza kutoa wito kwa ajili ya watu wengine. Ukifanya kwa ajili yao, umefanya kwa ajili ya Mungu, umefanya kwa ajili ya Bwana. Naomba wito kwa ajili ya watu wengine waweze kuwiwa kwa ajili ya watoto wetu ambao hawana wazazi, wanatutegemea, si ndio tumebaki kwa ajili yao. Basi waweze kuwiwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Toa chochote kile kwa ajili yao na Mungu atakubariki, atakuzidishia pale. Tumeona upendo wa mchungaji aliouonesha kwa waumini wake kwa namna ya ajabu sana.
Tumeona kwa kweli wanatupenda.
Kuweza kula chakula pamoja na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watoto yatima.
Tunaomba na watu wengine mjitoe kwa ajili ya kuwasaidia watu na Mungu atawabariki.